Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video moja hivi ambayo inamuonesha Nillan akiwa ameshikilia mabunda ya pesa. Akiwa anashikilia mabunda ya pesa alafu anaongea nayo kama anazungumza kwenye simu. Na by the way, kama nilivyokuambia kwamba bwana, mimi niko hapa kuwasogezea vitu vyote ambavyo viliweza kutupita siku mbili tatu hizi ambazo sikuwa hewani. Na yes, nimerudi kwa kasi ya ajabu kwelikweli. Na hapa bwana, niko na Nillan akiwa anazungumza na pesa za babake.
Hello? Yes, how are you? Yes, I'm good, and you? This is my money. Bye bye. Bye. Hello? Yes, how are you? Yes, I'm good, and you? This is my money. Bye bye. Bye.
Yakaja akasema jamani, mtamuua Pugi na toto lake lililosuswa. Watu ana hasira kweli kweli na Hamisa Mobetto. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba wacha nitafute pesa watoto wangu waje wacheze, kwamba waache kuchezea mchanga na makopo. Yakaja akasema kwamba umesahau na vifuu vya nazi. Yakaja akasema pia kwamba Mungu atakuwekea wepesi aisee. Yakaja akasema tafuta pesa kabisa mwanangu. Yakaja akasema pia kwamba hiyo imetokea moyoni mzee, kikubwa dua. Yakaja akasema pia kwamba duka kauli yako aiseme ni uma. Yakaja akasema pia kwamba hii sio sawa, mtoto mdogo kama huyu kuijua pesa mapema. Yakaja akasema tafuta pesa wewe, wacha makasiriko aisee. Kwa sababu kwamba mzee tafuta pesa wacha malalamiko. Kwa sababu kwamba tafuta pesa wacha kulalamika. Yakaja akasema kwamba sasa kama ipo kwa nini asijue? Yakaja akasema tafuta pesa ndugu yangu, wacha mahangaiko kwenye akaunti ya watu. Yakaja akasema kwamba toa umaskini wako hapa lione. Yakaja akasema nimeangalia comedy, sijacheka, nimekuja kucheka hapa. Yakaja akasema pia kwamba kwa wewe mwenzangu na mimi maskini ndo sio sawa. Yakaja akasema kwako wewe ambaye huna kitu ndio unaona sio sawa. Kwa sababu kwamba tafuta pesa uache kuongea huo utumbo. Kwa sababu kwamba hiyo sio sawa kabisa. Hawa limbukeni mtoto akikariri maisha babu zama zimebadilika nao. Sijui maana gani. Yakaja akasema kumbe aliye comment ni nyani. Yakaja akasema kwamba wewe uliyechelewa kuijua pesa uko wapi sasa hivi? Yakaja akasema hii Kenya, kwamba hii Kenya ni thao tano. Yakaja akasema umekalia thao tano, wewe unazo? Yakaja akasema ila Wakenya bwana, sijui dola zingekuwa zenu sijui mngesema vipi. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba hapo kuna kama milioni 30 za Kitanzania ambazo ni sawa na milioni 1.8 za Kikenya. Kwa hiyo toa komo lako hapa. Yakaja akasema pia kwamba watoto zetu okay, huku mtaani wanachezea vikopo na mchanga, watoto wa wenzetu wanachezea pesa. Sasa kwamba mwaka huu 2023 anasema kwamba ngoja niache kinywaji na betting. Okay. Yakaja akasema kwamba Nillan tell them, anasema kwamba you were born for this. Yakaja akasema yani kafanana kweli kweli na Bisandra huyo mtoto. Yakaja akasema anamwonya kama bibi yake, kwa sababu kwamba ni copyright kabisa. Kwa sababu kwamba watoto wana change nyie, yani sasa hivi ni bibi yake kabisa. Yakaja akasema kwamba milioni 22. Yakaja akasema kwani umehesabu vipi? Yakaja akasema huyu ni show off tu kama za babake. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba rusha hata mbili huku kwa shangazi yako Nillan. Yakaja akasema pia kwamba it's for your father, kwamba it's your father the money. Anasema kwamba so enjoy. Yakaja akasema kwamba love you my mister. Anasema kwamba rich kid of Pretoria. Yakaja akasema kwamba mama Dangote mtupu aisee, kafanana sana na huyo mtoto.
Yakaja akasema kwamba mwanangu Fahimu, uendelea kuchezea vimdoli na masufuria ya mama yako, ndio tulichojaliwa na babako. Yakaja akasema pia kwamba dogo rusha hata 10,000 basi. Yakaja akasema pia kwamba kuna watu na watu, kuna kuishi na kuishi. Sio maana gani huyo. Yakaja akasema kwamba kwa kweli ushamba ni mzigo. Yakaja akasema kwamba na hiyo pesa yote inatosha hapo. Ya maana gani huyo? Yakaja akasema huyo mtoto kafanana kweli na mama yake Diamond Platnumz, kafanana na bibi. Yakaja akasema pia kwamba NILLAN kafanana kweli na Tiffah na baba yao. Yakaja akasema kwamba da, pesa sabuni ya roho jamani. Yakaja akasema kwamba hii ni violence. Yakaja akasema kwamba I'm fine. Kwa sababu kwamba niombe walau dakika zenu chache, mpitie kwenye akaunti yangu, okay. Yakaja akasema pia kwamba odds za bure tayari tusha posti. Okay. Yakaja akasema pia kwamba tafuta zako. Anasema kwamba dogo hizo ni za mshua. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Tafuta pesa jamaa, pesa haitishi tena. Kwamba tutafuteni pesa jamani, pesa haitishi tena. Sijui maana gani huyo.